Safari ya kuelekea Arusha kwenye fainali ya kombe la Shirikisho la Azam Sports ambayo itaikutanisha timu ya Mtibwa Sugar na Singida United imezidi kupamba moto. Ahmed Ally akiwa mkoani Morogoro yametembelea bwawa maarufu la Mindu. Kivutio kikubwa katika bwawa hilo ni uwepo wa mamba, lakini mamba hao hawana madhara kwa binadamu. Tupate undani wa hayo.
Hii ni safari ya kuelekea Arusha kwenye fainali ya kombe la Shirikisho la Azam Sports Federations kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United. Tupo mkoani Morogoro, nyumbani kwa Mtibwa Sugar, na tumetembelea bwawa la Mindu, moja kati ya vivutio vikubwa kabisa mkoani Morogoro. Bwawa hili la Mindu ndio chanzo kikuu cha maji kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro, na hata Mtibwa Sugar wakija Morogoro mjini, maji haya hawayakwepi. Hebu tupate historia fupi kuhusu bwawa la Mindu.
Bwawa la Mindu limeanza kujengwa mwaka 1978 na kuzinduliwa mwaka 1985 na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kabla bwawa la Mindu alijajengwa, kuna mito mitano ambayo ilikuwa inaingiza maji, inakutana sehemu moja, ikikutana sehemu moja inamwaga maji kwenye mto Ngerengere, yanazidi kuendelea mbele. Kwa hiyo wakafanya hesabu ya kutengeneza bwawa kwa ajili ya kuya protect maji au kuyahifadhi maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani na viwandani. Ujazo unaozalishwa kwenye bwawa la Mindu kwa ajili ya matumizi ya manispaa ya Morogoro ni mita za ujazo 27,000 kwa siku.
Vipi shughuli za kibinadamu kama za kilimo, za uvuvi zinafanyika kwenye bwawa hili?
Mita zimepangwa kwa ajili ya watu hao kuto kufika kwenye eneo hilo ambayo ni mita 500. Lakini bado kumekuwa kuna changamoto ya watu hao kusogea kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ndio maana kuna ulinzi ambao ni Suma JKT huwa wanapita, wanafanya doria kulizunguka bwawa zima, ikiwa ni kuhakikisha kwamba hakuna uvuvi au shughuli ya kilimo inafanyika.
Wananchi pamoja na mamlaka ya maji Morogoro hawana budi kulitunza bwawa hili kwa faida ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Tukutane Arusha. Ahmed Ally, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.